MC Ndimbo, habari yako?
Salama kabisa.
Naona siku leo watu wanafurahi kweli kweli katika ukumbi. Huu ukumbi unaitwa ukumbi gani?
Hapa tupo kwenye ukumbi mmoja unaitwa Mwika. Ni ukumbi maarufu sana jiji la Dar es Salaam, upo maeneo ya Sinza hapa, Sinza makaburini.
Mwika Hall. Aha. Mbona watu wanakupenda sana kwa sababu gani?
Unajua kazi ya UMC ni kazi matata kidogo na inahitaji mtu ambaye kwanza una uwezo wa kujiamini, lakini pili ambaye unafahamu mila na desturi za watu, lakini mwisho ambaye unajali muda.
Ha? Ni kweli? Aha. Ah.
Lakini cha ziada MC lazima uwe una uwezo wa kuwaburudisha watu. Wakikaa ndani ya shughuli wanajua shughuli imeandaliwa ikaandalika.
Aha.
Kwa hiyo watu wanacheza, wanafurahi, lakini pia sio MC msema chochote, ila ni MC kwa maana ya master of ceremony.
Ni kweli. Ah. Ah. Ha?
Shughuli nzima unaimaster, watu wanafurahi, wanaenjoy.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo MC Ndimbo, unaweza kufanya shughuli aina yoyote, kabila yoyote.
Naam. Yeah, kwa uzoefu nilionao mpaka sasa hivi nimekwisha fanya shughuli nyingi sana za Wachaga, kama leo nina Wachaga hapa, lakini pia nafanya za Wahaya, za Wasukuma, za Wanyakyusa, makabila yote Tanzania.
Ah. Aha.
Tuko na mashine ya kutosha hapa ambayo inaweza ikamiliki jukwaa la aina yoyote.
Na unamtumia DJ wako anaitwa nani?
DJ wangu Matata na ma DJ wawili watatu tofauti hivi, lakini mara nyingi tunakuwa na DJ ambaye amebobea katika fani, anaitwa DJ Gaucho.
Ah.
Ukimwona hapa mwenyewe unaweza ukamuona namna hiyo.
DJ Gaucho ni mtaalamu wa mashine.
Yeah.
Haya. Tunarudi kwa MC Ndimbo.
Naam.
MC Ndimbo, watu wanakupenda kwa sherehe yako, inakuwa sherehe yako ni nzuri kwa sababu jinsi ulivyo na jinsi unavyojituma.
Naam.
Sasa basi, kuna watu wanauliza bei zako inakuwaje?
Bei zangu ni zinatofautiana kidogo kutokana na nature ya ukumbi, nature ya sherehe yenyewe, kwa sababu tunafanya harusi, tunafanya send off, tunafanya shughuli tofauti tofauti, tunafanya shughuli za kiofisi, zile corporate events.
Eh.
Kwa hiyo zote kwa pamoja zinaifanya shughuli nzima iwe tofauti tofauti. Lakini kwa uchache gharama zetu anaweza akaangalia kwenye website yetu www.ndimbomc.blogspot.com. Lakini pia anaweza akaingia kwenye Google akaandika tu MC Ndimbo, alafu akaangalia page zetu. Cha ziada nambari yangu ya simu anaweza kuikuta pia katika maeneo hayo pia. Baadaye tukazungumza biashara.
MC Ndimbo, kama mkoani mtu akikuhitaji mkoani, mkoa wote.
Naam. Hakuna mkoa ambao hatuendi. Tumeshaenda Arusha, tumeenda Mwanza, tumeenda Dodoma, tumeenda Morogoro hapa karibu, tulienda Lindi na Mtwara. Yaani sidhani kama kuna sehemu tunashindwa kufika.
Kama
Wanasema tu mkono unapofika akiweza kujikuna maisha yanaenda mbele.
kwa hiyo MC Ndimbo unafanya shughuli hizi kwa watu wa kila aina.
Naam. Kila aina mpaka za kizungu. Ukiangalia kwenye website yetu unaweza ukaona we can also do this in English language. Kwa hiyo it's not a problem.
Kwa hiyo unaweza ukafanya watu ambao wana pesa na wasiokuwa na pesa.
Kabisa. Kabisa, yani wasiwe na wasiwasi, shughuli inaweza ikafanyika.
Karibu sana.
Asante sana.